Na huku ulimwengu ukiadhimisha mwezi wa uhamasisho dhidi ya ugonjwa wa saratani, afisi ya mwakilishi wa kike kaunti ya Bungoma imezindua zoezi la kuwahamasisha wakazi kuhusu ugonjwa huo. Zoezi hilo linafanyika katika hospitali ya Webuye huku wananchi wakitakiwa kutembelea vituo vya afya kujua hali yao. Akiongea kwa niaba ya mwakilishi wa kike eneo hilo Catherine Wambilianga, meneja wa afisi yake Moses Nabibia anasema kuwa ataendelea kufanya hamasisho maeneo mengi eneo hilo huku akiwataka wakazi kujitokeza na kupimwa. Daktari msimamizi wa hospitali ya Bungoma Simon Kisaka akiwataka wakazi kuzingatia kupimwa wanapoona dalili.
Wewe ukiwa hapa, you are our ambassador. Ukitoka hapa, enda waambie ule mama mwingine nyumbani ambaye amebaki, jirani yako, mtoto wako, mama yako, dada yako, umwambie kwamba hii camp imeanza leo na itaendelea. Wasihofu, anytime wakuje hapa, tumefungua milango wazi. Mumeona hapa hao madaktari vile wako chonjo na wanahudumia watu vizuri. Muje muweze kupimwa.
Nimetoka Vihiga County na nimetoka huko na sababu moja, kozi kule akupatikani, sijaona ile testing ya cervical cancer na breast cancer. So nimejitokeza kutoka Vihiga nikuja hapa Bungoma ili ni hapa Webuye ili nikapate kujipima, nikuja kunione hali yangu kama iko sawa, kama haitakuwa sitakuwa ile itatokea nitakubali.
Na huu mradi utasaidia wakina mama na hata wakina baba pia waendelee kupima kwa siku 3 hizi tumepewa, ili wajijue wako hali gani. Tusiogope, sababu huu mradi unaendelea free. Baba, mama, mahali huko eji ya hii metrin na wengineo, mkuje leo. Tumekuwa hapa, kesho tutakuwa, kesho kutwa tutakuwa.
Nataka kusema hongera madaktari, mnafanya kazi mzuri. Najua ya kwamba licha ya COVID-19 nyinyi hamujaokopa sana, lakini watu wengine wameokopa. Lakini tunamwombea Mungu msiokope, ya kwamba nyinyi mkiokopa sisi hatutakuwa na dunia. Kwa hivyo endelea kutusaidia, endelea kutukakua.